Hujambo mwananchi, wananchi wapo tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya mtoano kuingia katika hatua ya makundi. Ni Young Africans anayekwenda kukaribishwa na Al Merrikh ya Sudan nchini Rwanda. Mambo yatakuwaje huko? Maandalizi tayari yamekwisha anza kufanyika na miongoni mwa maandalizi yenyewe ni haya ambayo tunakuonyesha hivi sasa. Leo nipo na Fumau mshairi. Yeye ni ushabiki kindakindaki wa Yanga, lakini lugha anayoitumia hasa kupangilia maneno na kuiweka katika vina vyenye urari na mezani, mambo yakawa bulbul ili masikio yako yasikie vizuri. Leo ni naye hapa kwenye kochi hapa Salamanda Tower amefika. Fumau, vipi?
Fresh, labda niko vyema, niwaambie wanaonitazama.
Uko vizuri? Waambie.
Naona mwaulizana ali hapa ni nani, musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana jina lilo hasirini, niite jini mjeja mafuma mshairi. Safi kabisa.
Fumau mshairi. Bwana, muda unaopanga kuandika haya mashairi ni muda gani? Niambie kwanza, ni mchana, asubuhi ama usiku? Kwa sababu tunaishi katika mazingira ambayo yana mambo mengi.
Usiku. Yaani usiku muda tulivu, umetulia kwenye bedi, safi kabisa.
Usiku ndio muda mzuri wa kutunga mashairi.
Unaweka zao kindege wasikusumbue, unaandika mambo yako.
Okay, sawa. Al Merrikh bila shaka tuna jambo naye.
Al Merrikh tuna jambo naye sisi, mchezo uliopita tulicheza kule dhidi ya Al Hilal tukapoteza. Sasa huyu ni ndugu yake mapacha hawa wawili. Sasa tunataka tumfanye ndugu yake kwamba da kweli huyu mtu Yanga anakuja kulipiza kisasi. Sisi tunataka tutoke naye, sisi tunachotaka tufuzu kule Rwanda, yani tukija huku Bongo tushamaliza kazi.
Shamaliza kazi.
Tushamaliza kazi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kama Yanga. Niseme tu jeshi la njano na kijani tayari lishajikoki kupambana uwanjani dhidi ya El Merreikh. Burudani nje ndani hatoki El Merreikh. Twenzetu ni Rwanda sapoti tukaitoe. Twenzetu ni Rwanda sapoti tukaitoe. El Merreikh tutamkanda ni lazima aumie. Na inshallah tutashinda lengo letu litimie. Twenzetu ni Rwanda sapoti tukaitoe.
Bwana, inshallah tutashinda. Lengo letu lazima litimie.
Inshallah
Kwa namna ambavyo unaiona hii timu, lengo letu la kufanya vizuri katika michuano hii ya Champions League si linatimia?
linatimia. Unajua Yanga Gamondi ni tofauti. Yaani labda
Hapo sasa Yanga Gamondi ina tofauti gani?
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwenzo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi.
Ndio.
Usipokula unashiba, halafu mambo fresh.
Mambo fresh kabisa.
Stress za nini kipanduka?
Bwana, umewataja watu wanaonuna nuna.
Ni watu wao kinuna nuna.
Kuna vesi yako moja hapo, hata ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Yanga kwetu ni ushindi.
Kuna watu wananuna na mpira wetu.
Na watanuna sana.
Na hata hii safari hii kuna watu wananuna.
Watanuna sana. Yaani hapa bado sisi wameanza kununa kwenye usajili. Kwa na watazidi kununa mpaka msimu unamalizika.
Fumau, mimi nawe tunapiga story hapa Rwanda tunakwenda. Sijaona jina lako kule una 150,000.
Inshallah suni tu. Suni tu yani.
Leo tunaenda kuandika pale Fumau mshairi, tunakwenda wote safari nzima, kwa sababu kuna mabasi mengi. Kuna basi la president, ili basi watapanda viongozi ili. Kuna basi la mjumbe wa kamati tendaji Alex Ngai. Wajumbe wa kamati tendaji wote wapo, kina Kihinga, kina Munir Saidi, yupo pale Rogers Gumbo, Yanga Makaga, Gula Mali, wote pale wapo. Lakini kuna basi la Ally Kamwe.
Hilo ndo la vibe.
Hilo ndo basi lina raha sasa.
Hilo ndo la vibe.
Kule kuna maokoto.
Kule maokoto. Sasa
Neno ukitaka kuokota basi la Arafati unaokota.
basi hili la vibe. Unajua vibe ndo kila kitu. Yaani tukipata vibe unyama.
Kuna basi la Ally Kamwe.
Yaani unaona kama Rwanda dakika 2 papa umefika. Yaani muda wote vibe tu.
Bwana wananchi, nikwambie kata sasa hivi kwa kulipia kupitia lipa namba, kwa sababu kuna lipa namba pale ya M-Pesa. Lipa namba yenyewe ni 5688660. Hii ni lipa namba ya M-Pesa. Weka 150,000 kisha tupigie simu kwenye namba ambazo tumeziweka katika mitandao ya kijamii.
Hasa Instagram. Wacha nikusomee hapa, usije ukasema nimekupitisha pitisha haraka haraka, nimerukaruka. Hapana, tumeweka namba za simu ambazo nakutajia hivi sasa uweze kuzipiga hizi namba 0754 34 66 98. Narudia tena, ukitaka kwenda Rwanda na unaona kama huelewelewi, unataka kueleweshwa, piga namba 0754 34 66 98. Utapewa maelekezo, lakini lazima pia upewe lipa namba ya kuweza kuweka 150,000. Lipa namba ni 5688660. Hiyo ni M-Pesa. Weka hapo 150,000, tutwangie kupitia namba hii, tutakuelekeza utaratibu mambo yatakuwaje mpaka utafika nchini Rwanda. Lakini kumbuka kwamba 150,000 ni usafiri tu. Kuwa na pasipoti ni kitu muhimu kabisa. Fumau, una lolote la kuambia wananchi wenzetu sasa kwa ajili ya kwenda Rwanda?
Wananchi mimi ni shairi limewatosha kabisa. Yaani niwaambie tu muda bado upo, kwa hiyo jichangishe bwana. Sisi unajua Watanzania tunajijua, kwa hiyo
Na mwisho wa kujichangisha ni tarehe 12.
tarehe 12 muda upo bado.
Hapa wameandika hapa. Mwisho wa maombi ya safari hii ni tarehe 12 mwezi wa 9 2023. Wahi mapema mwana.
Sasa unashindwaje? Kama mimi hapa kesho kutwa tunaenda zangu Mtwara, nikishakusanya maokoto yangu,
Wewe una maokoto wewe.
bwana kwa nikishaokota nikirudi, ni Rwanda.
Imeisha hiyo.
Yaani sasa hivi nikilala nikiota Rwanda.
Unaota Rwanda.
Yaani nikilala nikiota Rwanda.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri Fumau. Endelea kufuatilia.
Subiri, kipanduka uwezo kuniacha, unakuwa unapata madhambi.
Huwezi kuniacha.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Alwatani Abdul Azizi, penda mwite Kipanduka, mjamaa mchapa kazi, kazi zake zimetukuka. Mimi nakupa pongezi ya kujalie Rabuka.
Amin, amin.
Kipanduka, kipanduka.
Bwana una balaa. Kazi zimetukuka bwana. Zawadi kutoka Fumau Mshairi na mimi nimeipokea. Endelea kufuatilia Yanga TV. Kwa heri.